Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu hapo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali unababaika. Manake sasa, ama leo nimeona hatari leo, namna ile namna ile.
Masjid Sunna TV.
الحمد لله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة ومحى الظلم وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن خير الكلام كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم إنا نسألك الفوز العظيم في الدين والدنيا والآخرة. فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Enyi ndugu waumini, na kuhusieni kama vile ninavyostahiki kwanza kuihusia nafsi yangu juu ya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu. Ma zilna natahaddathu an haqiqati ar-risalati bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Bado hatujaacha kuwa tunaendelea kuzungumzia juu ya uhakika wa ujumbe aliopewa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam na Mola wake, kuwa ni ujumbe wa kweli, ni ujumbe ambao una kila dalili kuwa ni ujumbe wa kweli.
Wala yasitubabaishe, yasituyumbishe na kututia kihoro maneno ya wabatilifu wa haki hii ya ujumbe wa Nabii Muhammad kwa vijineno vya kipumbavu vya kipuuzi wanavyovisema na wanavyoviandika katika kuvunja heshima yake, kuteremsha chini kadari yake, kudharau, kukejeli. Hayo mambo hayakuanza leo na jana. Yasitushtue, yasituyumbishe, yasitubabaishe, kwa sababu wengi miongoni mwao wanataka kulificha jambo zito. Jambo lenyewe likija likijulikana katika ardhi hii kuhusu ukweli wa Nabii Muhammad, hawatoweza watu kuendesha dhulma tena katika dunia hii. Umma wa kibinadamu utakataa dhulma katika ardhi, utataka kusimamisha haki na sheria ya Mwenyezi Mungu kuitawalisha katika ardhi hii. Hilo jambo hilo linaogopewa mno. Ndiyo maana ukaona kila unapoonekana Uislamu unakamata nguvu, unakuja juu kwa spidi kubwa, upesi upesi wabatilifu huleta vijineno vya kashfa ili kuwababaisha watu wasiofahamu mambo, na wengi watu hawajui hakika ya mambo ilivyo. Basi tukiwa tunaendelea na mfululizo wa kuthibitisha ukweli juu ya utume wa Nabii Muhammad, na hii ni wajibu wa kila Muislamu popote alipo, kila wakati, asije akatosheka kwamba anaswali tu, anafunga tu, anao wajibu mwingine au na jambo fi sabilillahi analifanya. Tena anapolifanya la yakhafuna lawmata laim, asije akaogopa lawama ya yoyote mwenye kulaumu hilo jambo hilo. Baada ya imani, baada ya kuwa mtu anaswali katika amal iliyo bora zaidi, lazima awe na jambo analifanya la kuinua juu jina la Mwenyezi Mungu, litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, ili liwe neno la Mwenyezi Mungu liko juu, wa kalimatu alladhina kafaru as-sufla, na kujitahidi kila wakati Muislamu kuweka chini neno la ukafiri ni wajibu. Kila inapotokezea kashfa, sisi wenyewe kama tutatokanwa potelea mbali, lakini kutukanwa Muhammadi haiwezekani. Ni wajibu kwa kila Muislamu kama ana imani naye, basi anatangaza Muhammad anasema la yu'minu ahadukum, hawezi kukubalika imani yake mmoja wenu, hata akuna, mpaka mimi Muhammadi niwe ahabba ilaihi, ndo napendwa zaidi kwake yeye, min nafsihi, kuliko nafsi yake, wa waladihi, na mwanawe aliyemzaa mwenyewe, wa walidaihi, na babake na mama yake, wanasi ajmaina, na watu wote wawe chini kuliko mtume. Hapa ndipo panapotufanya tusinyamaze kimya katika maneno haya, lakini kujibu kwake ni kujibu kwa ustaarabu, kwa diplomasia, kwa ilmu, kwa dalili, kwa sababu lengo lao hao ni lengo baya sana. Katika kuendelea na mfululizo huu ni kwamba hawa wanaoandika vijikashfa hivyo wanasema kwamba ni gazeti la Kikristo na hawatumii jina la Nasara, hawasemi gazeti la Kinasara kwa sababu neno hilo peke yake litakuja kuwauliza watu Nasara ni nani. Wanatumia kitu ambacho hakipo kabisa. Ukristo hakipo, ni kitu kilichobuniwa, kimepangwa pangwa tu. Lakini sisi tunasema manasara wa kweli kama alivyotwambia Mwenyezi Mungu, hao bwana hawana kiburi katika kuifahamu haki na hawathubutu hata siku moja kueleza vijineno kama hivyo dhidi ya Muhammad au dhidi ya Uislamu. Hayo maneno itakuwa inaelezwa na watu wengine kabisa, lengo lao ni jingine kabisa. Na kama wanapatikana katika manasara, basi itakuwa wanatumika tu kwa kupata pesa mbili tatu.
Tumefika katika maudhui hii, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama Bwana Salman Al-Farisi, kabla ya kusilimu kwake, kama tulivyoona, alikuwa ni mtu ambaye ana shauku ya kujua haki. Babake akiabudia moto, kamfunga mapingu, anampenda mno mwanawe, lakini katoroka. Alipotoroka kapata mawili matatu kwa manaswara, yakamvutia zaidi, akatia azma ya kwamba lazima haki aijue. Kawauliza wanavyoni wa kinasara, maaskofu, wakajulishana maaskofu, nenda kwa fulani, nenda kwa fulani. Hatimaye wa mwisho alimwambia, kwa sasa sielewi nikupeleke wapi, ila kuna mtume ambaye karibu hivi zama zake zishafika na kuja. Alipomwambia nipe alama za mtume huyo, akampa alama 1, 2, 3, 4, 5. Hakuwahi kumwongezea alama nyingine, akaondoka duniani yule bwana Salman al-Farisi. Sasa akapanga mipango na wasafiri ili naye vile vile aelekee kwa hala ambako atakutana naye mtume huyo. Kapewa alama mpaka mji wake, mpaka kwenye mwili wake na matendo yake atakayokuwa nayo. Lakini kwa bahati Salman al-Farisi aliingia mikononi kwa watu wabaya, walimpiga bei njiani. Tulifika hapa watu walipatana kumuuza yeye. Alijitetea vya kujitetea, anasema fa aqsamtu lirajul, nikaapa kumwapia yule bwana ambaye atakununua mimi, anni hurun, nikamwambia bwana, tafadhali, hawa jamaa wamengeukia ghafla mimi njiani hapa kwa mastaajabu makubwa, wananitia bei mimi, hali ya kuwa mimi nimesafiri kwa gharama zangu mwenyewe, nilikuwa na vijigombe vyangu, vijibuzi vyangu, nimeviuza nipate kusafiri nao. Leo hii wananiambia kwamba mimi ni bidhaa yao, yani mtumwa wao, na wewe ndo unapatana uninunue. Wallahi mimi nakuapia kwa kiapo chochote kile, mimi si mtumwa bwana, mimi ni mtu huru. Walakinahu lam yusaddiquni, lakini bwana yule hakunisadiki. Washtarani, akanunua mimi, min alqaumi, kutoka kwa watu hao, bidarahima maaduda, kwa dirham zilizokuwa za kuhesabika kidogo kabisa kabisa. Wasakani, akanichunga huyo kama mnyama ananichunga sasa, ila baladihi, kunipeleka kwenye mji wake, abdan, nikiwa ni mtumwa, mamlukan, niliyomilikiwa. Nafsi yake Salman sasa inajiuliza, ndo nishapotea, nishaingia utumwani, yale maazimio yangu ndo nitayapata mimi haya, namtafuta huyo mtume, nishapewa alama. Falamma shahadtu baladahu, lakini wakati tunakwenda tuko njiani, nilipoanza kushuhudia mji wake huyu bwana anaponipeleka, mimbodin, nikiwa sehemu ya mbali kabisa, niliona kitu fulani. Raaitu aljibala, niliyaona majabali asuda, yaliyo meusi. Majabali haya tuhitu biha, yameuzunguka mji huu. Nikawa na kumbukumbu yangu kichwani, mwanachuoni wa Kinasara, e bana, manasara ndio waliotoa alama ya Uislamu, manasara ndio waliotoa kitambulisho cha Muhammadi. Yasitubabaisha haya maneno yasemwayo haya. Manaswara ndio waliomfanya Muhammad ainuke, atajike, wametoa alama wao. Watu wakiabudia moto hawajui mtume wala kitu gani, wao ndio waliotoa alama za mtume huyo. La kwanza alipewa, nakumbuka mji huo atakaohamia huyo mtume, wakati watu wake watamfukuza, atahamia kwenye mji wenye majabali meusi. Manasara wanayo mambo hayo katika vitabu vyao. Waraaituha, na nikauona mji huo, madinatan, ni mji dhata nakhlin kathifin, wenye mitende mingi. Sasa nafsi yangu kidogo ikaona, oh, pengine makdari ya Mwenyezi Mungu yananipeleka katika pahala na upataka, na pengine vile nilivyongetaka mimi sivyo Mwenyezi Mungu anavyotaka. Asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, huenda mkapenda jambo na kumbe lina shari na nyinyi.
Wa asa an takrahu shay'an, na huenda mkachukia jambo, wa huwa khairun lakum, na kumbe la khair na nyinyi. Wallahu ya'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuae, wa antum la ta'lamuna, na nyinyi hamjui kitu. Fatadhakartu, nilipoona alama mbili hizi, majabali meusi na mitende mingi, nikakumbuka ma sami'tuhu, yale ambayo nimeyasikia, min arrajuli salih, kutoka kwa yule mtu mwema. Nini kanambia kabla ya kuondoka duniani? Wastabshartu, pale pale tuko njiani nikajibashiria khairan, kwamba labda ninakwenda kwenye khairi sasa, bihadha albaladi, kwenye mji huu. Wa qultu, nikajisemea moyoni mwangu, laqad saqatni almaqadiru, yameshanichunga mimi makdari ya Mwenyezi Mungu, ilaihi, kuelekea kwenye mji huu ambao ni alama niliopewa. Falaalla Allah, najisemea moyoni, huenda Mwenyezi Mungu yuridu biya khairan, anataka kwangu kheri. Sasa nitastahamili, nitabaki utumwani mie, twende tu. Wadakhaltu almadinata abdan, nikaingia kwenye mji huo wa Madina ulikuwa hali ya kuwa mimi ni mtumwa liadhir, bwana mmoja alioninunua huyo alikuwa anaitwa Adhir Alyahudi, ni Myahudi bwana, akiitwa Adhir min Bani Quraidha, katika Mayahudi waliokuwa na vitendo vibaya mno kwa Muhammadi, Bani Quraidha. Huyo ndo alionunua mimi. Faallamani rajul, akanifundisha mimi bwana huyu, kaifa aghrisu lahu nakhla, vipi nimwoteshee mitende yake mwenyewe, wa uslihuhu, na vipi niipalilie nitengeneze, wa akhdumu fil bustani, kankabidhi pale kazi za kuhudumia bustani mimi. Wa makathtu, nikabaki mimi, asnau lahu dhalika, namfanyia bwana huyo kazi hiyo, ma shaa Allahu, kwa muda alotaka Mwenyezi Mungu, an amkutha, kuwa mimi nibaki pale, kazi yangu ilikuwa bustanini mimi. Wa bainama kuntu fi yaumin, siku moja, siku sisahau hiyo, wakati nilipokuwa katika siku moja, ala rasi nakhlatin, niko kileleni juu ya mtende, uslihuha, na utengeneza mtende na upalilia, natoa yale makuti mabovu natupa chini na shoka langu dogo la mkono mwenyewe. Idh tahamaki ghafla, aqbala ibnu ammi, alikuja pale chini kwenye bustani kwenye mtende niliyoko mimi, kaja mtoto wa ammi lisahibi wa yule bwana wangu alonunua, ana ndugu yake mtoto wa ammi yake. Hao ni simba kwa simba hao. Alipofika kijana huyo anaitwa Rafi'. Alipofika fasalahu, akamuuliza huyu bwana wangu mimi aitwaye Adhir, kamuuliza Rafi', aina kunta ya Rafi', wewe Rafi namna gani wewe, mbona muda mrefu umezama jiwe, unatoka wapi wewe saa hizi, uliko wapi? Rafi' akajibu, marartu al-yawma, e bwana we, kilichonchelewesha nimepita leo bil Ausi wal Khazraji, huko kwenye makabila mawili ya Waarabu, si Mayahudi hao, ni Ausi na Khazraji, wakaaji wa Madina hao, na maisha yakipiganishwa hao na Mayahudi ili wasifahamu haki ilivyo. Mayahudi wametawala Madina kwa mashamba na kila kitu, na wanaogopa Waarabu, wakitambua haki yao siku moja watafukuza pale, basi wakiwagombanisha, wakiwagawa ili kuwatawala. Akamwambia, limenishtua jambo, nimepita leo huko kwa Aus na Khazraji ambao hao ni Arabu Madina, faraaituhum, nimewaona mujtamiina, wamekusanyika, ala rajulin, juu ya mtu qadimin, kafika kama ni mgeni, min Makka, anatokea Maka mtu huyo. Halafu hawa Aus na Khazraji, mimi niliposogea pale, pana nini, pana nini, mbona vipi vurumai? Nilipotia shingo yangu kutangulia, nikasikia yazumuna annahu nabiyun, wanajigamba wenyewe kwamba huyo mtu ni mtume. Sasa ndugu yangu, kama unaona mimi nimechelewa, basi nimechelewa kulisafi hilo. Waarabu watutoka, kama atakuwa ni mtume kweli, kaja hatari. Bila shaka kuna mambo itabidi sasa yajulikane. Madina itakuwa chungu kwetu sisi hii, Waarabu watatutoa, mimi ndo nimechelewa kwa jambo hilo. Adhir akashtuka na yeye. Salman Farisi yuko juu ya mtende anasikia visa vile chini, mtu na ndugu yake anazungumza habari hii. Adhir akauliza, wa aina humul ana? Unasema nini? Wako wapi hivi sasa watu hao? Rafi akajibu, fi Quba, wako pahala paitwapo Quba, kwenye msikiti wa mwanzo Mtume kujenga Masjidi Quba. Dahiyatul Madina ni kitongoji kimojawapo cha pale Madina. Adhir akamuuliza, wama yasnauna bihi? Ehe, hapo Quba kama wao washaitakidi kuwa ni mtume wanafanyaje? Rafi akamwambia, sikiliza ndugu yangu, yuhituna bihi, wao wanamzunguka hapo, tafikiri pana kitu gani sijui, huwezi kutia mguu hapo pahala, wanamzunguka na si kama wanamzunguka tu, wayadkhuluna fi dinihi, hapo pana vibiru vya kunyang'anyana kuingia kwenye dini yake mpya huyo mtu. Kuna msokotano, kila mmoja nafasi anaiwania yeye. Anafika pale anatamka maneno fulani fulani hivi, kisha ingia kwenye dini huyo mtume, anaomba kwa Mwenyezi Mungu dua, halafu anakaa upande, anaingia mwingine namna hii. Wayashhaduna, wakifika hapo wanashuhudia anna Allaha wahidun, kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, wa anna rajula, na kwamba huyo mtu aliyokuja mgeni, rasulullahi ilaihim, ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu aliyetumwa kwao. Adhir akamwambia tena ndugu yake Rafi, bwana we, kutoka usingizini, lakini we umzima hapo ulipo, umeona kweli? Kama ni kweli, wama ismuhu, na nini jina lake mtu huyo laitwaje? Rafi akajibu, yakuluna ismuhu Muhammadun, wanasema kwamba mimi nimetafiti pale, nani huyo anaitwaje? Nikaambia Muhammad. Da, huyu Adhiri Myahudi wa Bani Quraidha anajua katika vitabu vya Kiyahudi jina hilo limetajwa. Sasa tunaendelea na Salman, tunawaacha hawa ndugu wawili. Salman al-Farisi anasema, wa kuntu astami'u, nilikuwa niko makini kule juu, shoka kwanza nilizuia, sipigi kwenye makuti litanikera. Nimekaa makini nasikiliza chini kunazungumzwa nini, ila hadithihim, natega sikio kusikiliza mazungumzo yao. Wa ana, na mimi, fi a'la nakhla, niko kileleni bana, mtende wenyewe mmechoka choka, taabani, mwembamba mwembamba, nimejizuia, upepo ukija ninayumba nao mtende ule. Fama in wasala ila hadha alqaul, lakini alipofika kwenye tamko la mwisho hili, alipoulizwa jina lake nani, naye akajibu kwamba wanasema jina lake ni Muhammadi. Alipofika min alkalami, kwenye kauli hii katika maneno, hatta raaitu jasadi, hakufika kwenye maneno haya mpaka nikaona mwili wangu sasa yartajifu, unatetemeka kule juu kama niliopigwa na malaria kali mno. Min fawqin, niko juu kileleni kule, kwa hakika sijichukui tena sasa. Wa min tahtin, mwili wangu watetemeka kuanzia juu mpaka chini. Wala astati thabata, nikajiona sasa siwezi tena kuthibiti, mikono haikamati mtende wala miguu haizuii. Walam astati, na sikuweza tena athabata fi makanin, kuthibiti pahala nilipo. Fankharatu, bahati mbaya kabisa nikaporomoka mpaka chini pale, wala washtukia kitu kimeanguka chini. Mina nakhla, nikatoka juu mtendeni, na badili ya kujicheki kidogo, kiuno changu kizima, sikupata fracture pahala ya mguu, mkono mzima, ile kuanguka basi mimi sikujijua, nimechanganyikiwa. Wa akhadhtu asalu, nikawa nauliza pale, jamani nye, ahaqan ma takulu ya sayyidi? Sikujitizama, nimeumia, nimevunjika, ile ninainuka namvamia, e bwana we, unayosema ni kweli bwana wangu? Hebu sema kweli, hayo hakika hayo umeyaona? Ahaqan, ni kweli, annahu nabiyul muntadhar, huyo ndo mtume anaongojewa. Subhanallah, mbona nilijichongea hapo kwa masuala hayo? Siku sisahau hiyo katika maisha yangu. Salman sasa sisahau, anasema Falatamani sayyidi latmatan shadidatan fi wajhi, alinitandika kibao yule bwana wangu, kofi moja zito katika uso wangu, kimurimuri, naona kizunguzungu. Waqala li, huku ananiambia, malaka wa hadha ya lukao, wewe imekuhusu nini mbwa mkubwa wewe? Habari hii, od ila amalika, rejea upesi kwenye kazi yako, panda juu. Wala tadkhul, wala usiingie fi ma la yaanika, katika jambo ambalo halikuhusu. Rejea juu, fanya kazi yako juu kule. Salmani kimurimuri kilichomtoka kidogo pale akajiweka sawa, anasema fautu ila nakhla, nikarejea juu kwenye mtende, lakini mikono na miguu haikamati, nakwenda tu, ndo nimemilikiwa, wataniua kule juu. Sasa adribu bifasi, napiga kile kishoka changu cha mkono fiha, lakini safari hii sipigi mtende tena, nikiweka mkono kushoto najipiga mwenyewe. Fa usibu yadi, shoka sasa najipiga mkononi mwangu sasa. Wala uhisu bima asnau, lakini kabisa nilikuwa sihisi ninafanya nini. Wayasilu damu, damu yateremka sasa, yachuruzika ala thiyabi, juu ya nguo zangu. Fala ara launahu, sione rangi yake kwa nyekundu pale, mimi sipo kabisa. Lianni, kwa sababu mimi kuntu ufakiru, akili yangu ilikuwa nafikiria fi hadha nabii, juu ya mtume huyu. Dhakarahu li sahibi, aliyentajia bwana wangu kule nakotoka. Nikaona sasa alama zimewafiki moja baada ya moja. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfiru Allah alazim li wa lakum wa li jami'i almu'minina walmuslimati walmuslimina walmuslimat الأحياء منهم والأموات فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. يقول صلى الله عليه وسلم: ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. وفي اليوم التالي، siku ya pili yake, anasema Salman, tasallaltu, nikapenya penya, nikatoroka, nikasema haiwezekani kufika mpaka hapa kwa haya niliyosikia. Nikavizia vizia bustanini pale, niko peke yangu, jamaa ameondoka, tazama hakuna huko, hakuna mtu, nikapenya. Tasallaltu min sayyidi, nikatoroka kumkimbia bwana wangu. Waqasadtu Muhammadan, nikasema Madina hii lazima nimkute mtu huyu. Na halafu panapo jambo hili hapapotei. Ni kwa mujibu wa ripoti ile, amezungukwa na watu, mimi nitapokuta watu wamezunguka ndo hapo hapo. Wa ana ahmilu ma'i, na huku nimebeba pamoja nami sallatan, kikapu, fiha, ndani ya kikapu hichi, tamrun wa rutabun, kuna tende zilokuwa tamru na kuna tende zile nyama nono rutab. Nimechagua chagua pale nzuri, nikatia kwenye kikapu kile. Falamma dakhaltu alayhi, tahamaki sikuzunguka sana Madina, nikakutana na watu wamemzunguka mtu. Nilipoingia baina ashabihi, nikapiga vibiru, nikatawanya watu, nikamfesi. Shahadtu, wallahi nilishuhudia wajha rajulin salihin, uso wa mtu mwema.
Sijapata kuona uso kama huo. Mamluatun alhaiba, uso uliokuwa umejaa haiba. Nakwambia msikilizaji wa kisa hichi, fala taftahu ainaika fihi, huwezi kufungua macho yako, open eyes, wazi wazi hivi ukamwangalia, utaona haya, utarejesha chini. Mwenyezi Mungu amemvika kile kipaji, sio mchezo. Umetokeza pahala nikaona mambo hayo. Naam, nikasema hapa leo nishafika. Faktarabtu minhu, katika wenye zamu ya kuingia mmoja mmoja pale, na mimi nikasogea karibu yake. Wa qultu lahu, nilipofika nikamwambia, ana rajulun, e bwana we, mimi ni mtu min Faris, natokea Fursi. A'malu fi hadhihi almadina, nafanya kazi mimi katika mji huu. Sikumwambia kwanza kama ni mtumwa mimi. Mimi ni mtu mgeni hapa, sikuzaliwa hapa, natokea Fursi huko na nafanya kazi katika mji huu. Wakad balaghani, lakini sikukaa muda mrefu imenifikia habari, annaka rajulun salihun, kwamba wewe ni mtu mwema, wa maaka, na pamoja na wewe, qaumun, kuna kikundi cha watu, ghurabau, wageni, dhaul haja, ambao wana haja, maskini sana watu. Waqad ji'tu lakum, basi mimi nimetajamal, nimekujieni birutabin wa tamrin, nikiwa na rutab na tamri, fi hadhihi salla, katika mkoba wangu huu, kikapu hichi, tende hii, a'adadtuhu sadaqatan, nimeiandaa kwamba ni sadaka hiyo. Kwa maksudi anacheki Salmani, hayo niliyoyasikia sawa sawa, maana nimeambiwa huyu hali sadaka, anakula zawadi tu, nikamtajia kwamba hii nimeiandalia sadaka. Faqad ra'aytukum, nimekuoneni nyinyi, ahaqa nnasi biha, ndiyo watu mliokuwa na haki kwa sadaka hii. Faqala li ashabi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba wake, kulu bismillahi, kuleni kwa jina la Mwenyezi Mungu, min sadaqati dhalika arrajul, kutokana na sadaka ya mtu huyo. Famaddu aidiyahum, watu taabani pale bwana, wakanyoosha mikono yao mbio mbio pale, ila ma fi salla, kwenye kile ambacho kimo ndani ya kikapu, wa akalu minhu, wakala pale maskini za Mungu wale. Lakini walam yamudda Muhammadun yadahu, Muhammad ikawa hakunyoosha mkono wake. Akasema sasa nitagundua jambo, lakini pengine kashi huyu bwana ana habari gani? Mbona yeye mwenyewe hali, mbona anaambia watu wale minhu, katika tende hiyo, kama yakulu ashabu, kama anavyokula wenziwe msahaba wake. Anasema faqala, akanijibu Abu Bakar, innahu la yaakulu min as-sadaqa, huyu bwana wewe umesema hichi kitu umekitayarisha sadaka, na huyu mtume wa Mungu huyu hali sadaka huyu. Fakultu fi nafsi, nikasema katika nafsi yangu, hadhihi alamatun qad tahaqqaqat, hii ni alama imekwisha hakikika na itia tik, ndio, lakini bado nitazimaliza zote alama zangu nilizopewa. Wa fil yaumi tali, na siku iliyofuatia, a'adadtu sallatan mithla alula, nikatayarisha tena mkoba mwingine umejaa tele, vizia vizia, bustani nayo mwenyewe, mitende napanda mwenyewe, napalilia mwenyewe, najua upi ulikuwa mtamu zaidi na upi ulikuwa shaghala baghala, nikachagua nikajaza tende mkobani. Wa dhahabtu ilaihi, nikamwendea tena, wa qultu, nikamwambia, ahbabtu karamataka, nimependezewa na karama zako, fahadhihi hadiya, hii leo ni zawadi, laka, kwa ajili yako, walaisat bisadaka, hii leo si sadaka, leo zawadi. Pale pale bwana Mtume kuambiwa zawadi tu, famadda yadahu, akanyoosha mkono wake, akaondoa mwanzo kula zawadi ile, wa akala minha, akala tende ile, wa at'ama almuslimina, na vile vile akawalisha Waislamu maahu, pamoja naye. Fatahaqqaqtu alalamata athania, nikapata kuhakikisha ile alama ya pili ndio. Thumma raaituhu ba'da dhalika yatba'u janazatan, baada ya hapo palitokezea mtu kafariki katika watu wake, fil Baqii, na yeye yumo anafuata jeneza, anaelekea Baqii al-Gharqad kuzika. Hapo Baqii ni madafini al-Madina, makaburini hapo. Wakana ashabuhu, na walikuwa masahaba wake, min haulihi, pembezoni mwake wamemzunguka. Faktarabtu, nikafanya mfanya mbinu mpaka nikamkurubia, nikawa nyuma yake pale. Faktarabtu minhu, Hata lasiktu bihi, mpaka nikaweza kugandamana naye hasa chini ya mwili, niko pale mimi, kuna jambo nalitafuta. Wasirtu, nikawa mimi macho yangu andhuru ila ma baina katifaihi, najitahidi kuangalia katikati ya mabega mawili kwenye mgongo hapa, kuna kitu nimepewa mimi na yule mtu, nataka nikione. Najitahidi kila nikifanya hivi na hivi, lakini kuna nguo yake kajitanda juu pale, basi imezingia zingia, sioni vizuri. Faraaitu, anasema wakaannahu, kama kwamba yeye mwenyewe alima, alijua ma aradtu, mimi nimekusudia nini. Fakashafa ridaahu, kwa maksud alifanya kuondosha shingoni na nguo yake ile ya kujitanda, kishali chake kile, an katifaihi, ikawa mabega yako wazi nyuma huko. Faraaitu bainahuma, nikaona katikati ya mabega mawili alkhatam, kitu kama muhuri hivi, pete maalum kazaliwa nayo, imemganda mgongoni. Khatamu hiyo ni khatamu nubuwa, kuna maandiko unaweza kuyasoma hasa Muhammadun Rasulullah. Fatahaqaqtu, nikahakikisha mimi min khatamin nubuwa, katika ile nishani maalum, muhuri maalum wa utume, alladhi dhakarahu li ash-shaykh, ambao kanitajia mimi yule mtu mzima wa Kinasara. Wana nini hawa watu hawa? Manasara wamejua mpaka muhuri wa utume katika mabega mawili. Wao ndio waliotoa alama za utume Muhammadi, wanazo. Sisi hatujui kitu Waislamu bwana kuhusu alama zake huyu. Wao walikuwa kila kitu wanacho wao walikuwa. Anasema fa aqbaltu ala pale pale baada ya kuyaona yale kwenye mabega yake, sikujichukua, nikamkabili Muhammad, ukabiluhu, na mbusu mwili mzima, mabegani, mikononi, kwenye kipaji cha uso, wa abki, sasa ninalia kwa kwikwi pale, sijichukui, nimechanganyikiwa kwa hakika. Fasalani, akantuliza Muhammadi, akaambia pole, nyamaza mtu mzima, usililie hapa na hivi na hivi. Lakini akaniuliza ma yubkika, nini kinakuuliza wewe? Hapo ndo nikapata nafasi, fahadathtuhu, nikamsimulia bihadithi kulli, hadithi yangu yote, wa dhakartu lahu qissati, nikamtajia kisa changu chote, na masahaba wake pale wamenzunguka kimya, wananisikiliza. Wa jitihadi, na akaiona jitihada yangu ile, fil bahthi ani nabii, nini nilifanya mimi kumtafuta mtume almuntadhar, anayesubiriwa, lihidayati albashari, kwa ajili ya uongozi wa binadamu, hata wajadtuhu, mpaka nikafanikiwa kukutana naye, fi akhir al-amri, katika mwisho wa mambo. Wa aqbala alaina ashabuhu, wakatukabili masahaba wake pale, yastami'una lihadithi, wanasikiliza mambo yangu, hadithi yangu. Faajibu min amri, wote wanatikisa kichwa, wakastaajabu jambo langu mimi, kwamba wao Maka wanakotoka wanamfukuza Muhammad, huku kwengine anatafuta Muhammad kwa tabu kama hii. Mtu anafika mpaka kuuzwa, anapigwa bei, anaumia, anaporomoka kwenye mitende, anapigwa kibao. Ye haja yake mtume tu, haja yake mtume, haja yake haki. Na wale ambao neema ile Mwenyezi Mungu kawaletea pale pale, wanaipiga mateke, wanaisukuma. Na hivi ndivyo inavyokuwa, hivyo ndivyo inavyokuwa. Wasomaji wanatoka Makadara, Shamba, wapi, Nungwi, Tumbatu, kuja kuchukua elimu hapa, na sisi wengine toka hapa hapa mitaani, hata habari tunayo, hatuna habari na wala hatuna haja nayo. Ndivyo inavyokuwa. Anasema wama qasaitu, wanasikitikia yale mambo niliyoyapata ya tabu, fi sabili al-uthuri, katika njia za kutafuta kugundua, ala rasulillahi, juu ya mtume wa Mwenyezi Mungu, watamasuku bidini sahihi, na vipi mtu anatakiwa ashikamane kutafuta dini ipi iliyo sahihi. Thumma nataktu bishahadataini, kisha pale mbele ya mtume nikiwa pale Baqii al-Gharqadi makaburini, nikatamka shahada mbili baina aidihim, mbele yao, wasirtu min almuslimina, nikawa mimi pale kuanzia siku ile ni miongoni mwa Waislamu. Fa aqbala alayya rasul, akakabili kwangu mtume, biwajhihi, kwa uso wake, watakabala islami, akaupokea uislamu wangu, biqabulin hasanin, kwa makubalia, kwa kubuli ilikuwa njema. Waqala liman haulahu, akatamka maneno yalikuwa hayo maneno hayo ni fahari kwangu na kufa nayo maneno hayo. Alisema hivi: lau kana dinu muallaqan bithuraya, Ingelikuwa dini hii ya Uislamu imetundikwa kwenye nyota Mars huko mbali kabisa, lanalahu, angeliipata bwana huyu, au angeliipata rijalun, watu kama hawa, min Faris, anatokea Fursi. Zamani mwenzenu jamani, mimi nimefukuzwa na watu wangu, jamaa zangu, maami zangu, wananipiga mateke, wananitukana, wanataka kuniua. Huku kuna mtu mwingine anatoka Fursi. Basi dini hii hata kama ingelikuwa kwenye Mars juu kwenye Suraya, huyu bwana angelifikia, kwa sababu unapoweka nia na Mwenyezi Mungu anakuwa pamoja na wewe. Madhal nia ni njema, basi hakuna ruksa ya kukata tamaa katika Uislamu. Inna Allaha amarakum biamrin badaa fihi binafsihi. Waislamu, Mwenyezi Mungu amekuamrisheni jambo ambalo kalianza mwenye nafsi yake kulifanya. Wathanna bilmalaikati almusabbihati bikursi, na nambari ya pili akalitoa jambo hilo kulielezea kwa malaika wake ambao ni wenye kumtakasa yeye kwa utakasifu wake. Wathalatha bikum, na nambari ya tatu akaiweka kwenu nyinyi, yani kwetu sisi binadamu. Ayuha almu'minuna, enyi waumini, min bariyati jinnihi wa insi, kuanzia bariyati jinnihi, viumbe kuanzia majini na binadamu. Faqala ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu mukhbiran wa amiran, hali ya kuwa atoa habari na hali ya kuwa wakati huo wanaamrisha. Habari ikoje? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Hiyo ni habari tunapewa. Mwenyezi Mungu anamimina rehma zake na malaika wanamwambia Mwenyezi Mungu amimine rehma zake. Wapi? Ala nabii, juu ya mtume. Kisha amri ikatupwa kwetu sisi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma inna nas'aluka wa natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa fi hadha al-yawm wa fi hadha al-makan. Rabbi faj'alha sa'ata al-ijaba an tansura al-islam wa tu'izza al-muslimin. Allahumma ansur al-islam wa a'izz al-muslimin. Allahumma a'li bifadlika kalimatay al-haqq wad-din. La tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik wa la tukhzina yawm al-qiyamah innaka la tukhlifu al-mi'ad. Rabbana هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين، وانصرنا على القوم الظالمين، وانصرنا على القوم الحاسدين، وانصرنا على القوم الماكرين، وانصرنا على القوم المنافقين، وانصرنا على القوم المشركين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. فنسألك اللهم علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا كربا إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وبلغنا مما يرضيك آمالنا. اللهم اشف كل مريض وارحم كل ميت. اللهم رب الناس أنت مذهب البأس، يا رب أذهب البأس واشفي أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك. نسألك اللهم شفاء لا يغادر سقما برحمتك يا أرحم الراحمين.
Allahumma inna na'udhu bika an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lamuhu. Allahumma inna na'udhu bika an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lamuhu. Allahumma inna na'udhu bika an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lamuhu. Allahumma inna nas'aluka min alkhairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam, wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam, wa nas'aluka al-jannata wa ma yuqarribu ilayha min qawlin wa 'amalin wa niyyatin wa i'tiqadin, wa na'udhu bika min an-nari wa ma yuqarribu ilayha min qawlin wa 'amalin wa niyyatin wa i'tiqadin. Allahumma wa ma qadayta lana min al-umur faj'al 'aqibataha rashada, faj'al 'aqibataha rashada, faj'al 'aqibataha rashada. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina 'adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azim al-jalil al-karim yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimis salah.